Kwamba kila ikifika Alhamis saa 8 mchana basi tutakuwa tunawasikiliza wananchi wetu kupitia ofisi za waheshimiwa wakuu wa wilaya, na ofisi ya mkuu wa mkoa itakuwa inafanya mara moja kwa mwezi, hasa kusikiliza zile rufaa zilizotoka katika wilaya na halmashauri. Kwa hiyo siku kama hii kila mwezi kwa hapa kwangu itaifanya mara moja, lakini siku nyingine zote za Alhamisi hizo zilizobaki tutakuwa tunazunguka kwenye wilaya mbalimbali kuungana na viongozi wenzetu wa wilaya kuhakikisha kwamba tunasaidiana kutatua kero. Serikali yetu inafanya mambo mengi sana, mambo makubwa sana, na inaleta mambo ambayo yanaleta maendeleo ya haraka kabisa kwa wananchi wake. Lakini pamoja na uzuri huo wa kila sekta, lazima changamoto ndogo ndogo zinakuwepo. Sasa tunapokuwa tumekaa hivi tukawasikiliza, tukazitatua hizo changamoto ndogo ndogo, basi tunakuwa tumefanya jambo kubwa ukichanganya na yale makubwa ambayo tayari serikali imeyafanya na inaendelea kuyafanya. Mimi naomba tuwe na utulivu mkubwa. Sisi hapa leo tumetenga eneo letu adhimu kabisa, eneo la ofisi ya mkuu wa mkoa liko salama, na kila mmoja tutamsikiliza kadri Mwenyezi Mungu atakavyotuelekeza na kuhakikisha kwamba tunamrudishia furaha yake iliyopotea. Kwa sababu katika maisha yetu haya mtu akishakuwa na manung'uniko, akishakuwa na maumivu, akishakuwa na malalamiko, hata umpe kitu gani kizuri hakiwezi kumsaidia katika maisha yake. Lakini uzuri wa kitu ni pale ile kero inayomtatiza ikatatuliwa kwa wakati, akapata majawabu mazuri, basi unamfanya huyo mtu arudishe furaha iliyopotea. Na Mwenyezi Mungu anatuambia kwa yule yoyote atakayemsikiliza na kumtatulia mja wangu kero na akampa furaha, na mimi nitamfurahisha. Kwa hiyo hata na sisi tunalo tutakalolipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kazi hii. Kwa hiyo karibuni sana, mjisikie huru. Utaratibu wetu utakuwa kama ifuatavyo. Kila atakayenyanyuka lazima atapita meza hii kwanza, nitamsikiliza, alafu nikishasikia tatizo lake ni nini, ndio nitamkabidhi kwa afisa husika. Watakaa watajadiliana, then watakuja pamoja kuletea majawabu nini hatua tuliyofikia leo. Na tunataka tusajili matatizo yote, na kila mmoja aliyefika lazima tutatue, ndio tuseme tumemaliza. Sio kwamba tumemsikiliza leo nenda imeisha, hapana. Yale yatakayomalizika leo tunayamaliza hapa hapa. Yale ambayo yanahitaji hatua za ziada tutakubaliana hapa hapa namna gani tunafanya, muda gani tutakuwa tumeutumia kumaliza tatizo lako. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wenzangu wote kwa kuja, na washukuru sana, mmefanya vizuri, tunatekeleza maagizo ya serikali, na kwa heshima kubwa ninaomba nitamke sasa zoezi hili la kusikiliza kero za wananchi mkoa wa Singida tumelizindua rasmi. Mwenyezi Mungu atubariki sana tuweze kufanikisha. Leo ni uzinduzi, lakini hii kazi ni endelevu mpaka pale nyinyi mtakaposema kwa kweli sasa hivi basi zilizokuwepo tunaweza kuzitatua katika ngazi ya familia. Kwa hiyo na mimi niwaelekeze sana sana waheshimiwa, mimi nitakuwa siwapi taarifa. Ikifika Alhamisi saa 8 mchana nitaamua niende wapi. Nategemea nitawakuta mmetengeneza mazingira kama haya, mnasikiliza kero. Tutakuwa tunagawana na katibu tawala wa mkoa. Wewe nenda Manyoni, mimi naenda Mkalama. Wewe nenda Iramba, mimi naenda Itigi. Ili mradi lazima turudishe furaha kwa wananchi. Basi asanteni, najua mmejipanga namna ambavyo mmekuja, na kwa utaratibu huo huo aliyeanza mwanzo ndio asikilize mwanzo. Niseme karibuni, lakini hapa tunaomba viti.